Ann Musungu, KTN, Nairobi.
Kwingineko ni kwamba maafisa wanane wa kaunti ya Nakuru wametakiwa kujiwasilisha mbele ya tume ya maadili na kukabili ufisadi nchini EACC kuandikisha taarifa kuhusu malipo ya shilingi milioni 22 kwa mawakili. Hii ni kufuatia pendekezo la kamati ya Seneti ya ukaguzi wa hesabu za umma iliyosema kwamba malipo hayo pamoja na ufujaji wa huduma ama na utafutaji wa huduma za mawakili zinazodaiwa kulipwa hayakufuata utaratibu wa kisheria. Ripoti ya mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali Nancy Gathungu pia alikuwa amekosoa malipo hayo. Ken Geshuhi ana mengi zaidi.
Siku chache baada ya kamati ya ukaguzi wa hesabu za umma katika bunge ya Seneti kumhoji gavana wa Nakuru Susan Kihika, uchunguzi zaidi kuhusu malipo ya huduma za kisheria kwa kampuni binafsi umeanzishwa. Mbele ya kamati hiyo iliyoongozwa na seneta wa Homa Bay Moses Kajwang', gavana Kihika alikuwa na wakati mgumu kueleza malipo ya shilingi milioni 22.6 kwa kampuni sita za mawakili bila kuidhinishwa wala kumhusisha mwanasheria wa kaunti.
Despite the county having recruited its own county attorney, the private firms were engaged to represent the county in court cases without approval by the County Executive Committee. County Executive made payments of 22.6 million in respect to legal fees to 6 law firms. Further documentation on how the law firms were identified were not provided for audit.
Kufuatia pendekezo la kamati hiyo ya Seneti, maafisa wanane wa kaunti wametakiwa kujiwasilisha mbele ya tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC kuandikisha taarifa kuhusu malipo hayo ambayo inahofiwa fedha za umma zilipotea au kutumika vibaya. Wa kwanza kuhojiwa Jumatatu hii ni mwanasheria wa kaunti Caleb Nyamwange na afisa mkuu katika idara ya huduma kwa umma Charles Koech katika ofisi za tume hiyo jijini Nakuru. Afisa mkuu wa idara ya jinsia na vijana Gladys Kamuren, Joseph Malinda aliyejiuzulu kama afisa mkuu wa fedha na ambaye kwa sasa anahudumu kama karani mkuu katika bunge ya kaunti, pamoja na Anne Marie Kuria ambaye ni mkurugenzi wa manunuzi watahojiwa Jumanne. Wakufunga jamvi watakuwa mkuu wa bajeti ya Shina Wanga, afisa mkuu katika ofisi ya gavana Martin Kagai na mwenzake katika idara ya fedha Evelyn Kakai ambao taarifa zao zitaandikishwa Jumatano. Ripoti ya mkaguzi mkuu Nancy Gathungu pia ilidokeza kuwa serikali ya kaunti ya Nakuru haikutoa maelezo ya kutosha kuhusu upungufu wa shilingi milioni 339.5 katika akaunti 28 za benki za kaunti. Maswali pia yameibuliwa kuhusu shilingi milioni 93 zilizotumika katika mafunzo kwa maafisa wa kaunti pamoja na shilingi milioni 6.8 ambazo zinadaiwa kutumika kununua magurudumu ya magari ya kaunti. Hizi zikiwa hesabu za mwaka wa fedha wa 2023 na 2024. Ken Gashuhi, KTN.
Stated it. Okay. Don't go back to it.
Baraza la vyombo